Wengi wetu tumehisi kurudi nyuma kimaisha au kimaendeleo, ambapo hii ni hatari, maana humpelekea mtu kufanya maamuzi yasiyokuwa ya busara. Chochote unachofanya au chochote kinachoendelea katika maisha yako sasa hivi ni sababu ya kile kilicho ndani yako. Ndiyo maana hata wazimu aliyekuwa na kichaa hapo kale, basi anaporudi timamu hakumbuki kabisa alichofanya au kusema. Sasa itakuwaje kwa mtu kufikia hatua ya kuwaza kujitoa maisha yake mwenyewe? Au ni kwa nini nuksi na mikosi vikuandame wewe peke yako? Sasa leo nakupatia dalili za mtu mwenye uchawi mwilini mwake. Lakini kabla sijaanza, pia ningependa kukuhimiza wewe unayetazama video zetu kwa mara ya kwanza, tafadhali jiunge na darasa hili kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe. Asante. Dalili ya kwanza ni pale unapolala na kuota kwamba unapewa chakula au dawa katika ndoto. Dalili ya pili ni pale unapoamka asubuhi na kujikuta kwamba umechanjwa chale au mikwaruzo kwenye mwili wako. Tatu ni pale mtu anapoota ndoto kwamba analima na asubuhi akiamka amechoka na kuchafuka. Nne ni kuhisi vitu vikitembea mwilini kama siafu unapokuwa peke yako. Tano ni pale macho yako yanapoanza kukupa shida unapokuwa shuleni au kazini, lakini ukiwa kwenye mapumziko au starehe basi yanarudi sawa na kuona vizuri. Sita ni kupiga miayo mara kwa mara bila usingizi au njaa. Wakati saba ni pale unapohisi kama kuna mtu karibu yako lakini ukimtafuta haonekani. Nane ni pale unapoota kwamba unafanya mapenzi na mtu usiyemjua au mnyama. Tisa ni kukata tamaa ya maisha na kuhisi kila kitu hakiwezekani. 10 ni pale unapolala usingizi na kuota kwamba uko makaburini, katikati ya msitu, chooni au bafuni. Dalili ya 11 ni pale mtu anapohisi kusinzia kila wakati na wakati mwingine unashindwa hata kufanya kazi. 13 ni matiti kurudi ndani kwa upande wa wanawake. Wakati 14 ni kuzama katika maisha ya matatizo kila siku na mikosi inakuwa ni kama sehemu ya maisha yako. Mimi naitwa Nixon Baraza. Hadi wakati ujao. Mungu akubariki.